Bernard alikukon lini?
Ai, vile nilikuwa ni mwaka jana, mimi sasa hata niona matunda mwananga tu kwa mtandao amechange manamba nini.
Alikukon ngapi?
Ai, mimi alinikula karibu milioni 1.
Milioni?
Eh.
Kiaje?
Si ndio mambo tu mambo anadanganyanga watu wanataka kuingiza hivi upate mali mingi nikokuwa na kampuni yangu ikaanguka nini hata nikakataa kulipa na watu. Hata akafanya mpaka nikakataa kulipa wafanyakazi pesa yote ikaenda hapo yote. Hata kazi yangu ikakatika huyo mtu huyo.
Na si yako tuko mnaweza kamata eh.
Sasa huyo mtu ndio anataka kwa ripoti kwa polisi ndio anaenda anachange manamba.
Aha.
Eh, manamba na ndio anachange huwezi kumpata.
Hapana, anapatikana.
Eh, si hata nilitumia DCI wa Karori nikatumia DCI wengine wa Central. Ila manamba alikuwa ametumia akaenda akachange.
Eh, milioni 1 ni pesa mingi bana.
Hata siku moja nikamfuatanga wakati alikuwa na Selasi Kakamega. Unajua nilifuata mpaka Kakamega alikuwa anataka kuzikiwa hapo hapo Osianda akaepa.
Mi, sasa ndugu yangu, hebu tukae tu chini kama watu wazima tufikirie.
Eh? Eh, eh.
Milioni 1.
Eh, ndio nakwambia ukweli.
Mhm.
Eh?
Aha.
Sikudanganyi nakwambia ukweli, siwezi kudanganya.
Mhm.
Eh.
Mhm.
Jamaa alifanya tulikutana na huyu jamaa anaitwa Pendikiti, ako kijana mwingine wote tunaulia hata mimi ni Mluya.
Yes. Aha.
Tulikutana naye hapo Embakasi pale kwa petroli ya Total.
Mhm.
Huyu Pendikiti akaniunganisha na huyo Chief Bernard akaniambia atanisaidia nini, kampuni yangu nitapata wateja wengi nini. Fanya nikampatia 50K, nilianza na 50K.
Aha.
Akaanja akasema sasa nanje nikampatia 50K akaanja na sasa nataka pesa ya mbuzi ya ngamia. Mimi aliniambia ngamia ya kutoa kafara.
Aha.
Akaniambia ngamia inatoka pesa ngapi? Ngamia inatoka 300,000.
Mhm.
Ngamia mzuri. Nikanunua hiyo ngamia.
Sasa ukamletea ngamia ama ukamtumia pesa?
Kukuja nikamtumia pesa.
Aha.
Sasa tukamaliza hivyo.
Hiyo ni 350.
Eh, nikamtumia hiyo 300.
Mhm.
Kumaliza tena ndio ananiambia wase wanataka maziwa, maziwa boxi 60.
Mhm.
Hii maziwa box 60.
Mhm.
Box 60 akaniambia vitu yote maziwa na hiyo yote inaenda karibu 70, inaenda karibu 100 150.
Mm.
150 na akaongeza na asali, vitu vingine nataka na manguo nini, hiyo vitu yote.
Mhm.
Nikamtumia 1 170.
Hiyo ni sasa 170, hiyo ni 4 400 plus. Hiyo ni 520.
Akakuja tena saving, mambo ya saving.
Saving 10.
Eh, saving akinunua saving ya kuweka pesa sasa. Na mavazi na manguo. Acha nikwambie. Si ndio inakuwa?
Ati nunue saving ile save sasa.
Eh, saving ya kusave pesa sasa.
Aha.
Hiyo saving ndio hiyo akaniambia saving mzuri inatoka karibu 60 60.
Mhm. Mhm. Aha.
Unaona? 60 save.
Aha.
Eh, akaniambia manguo 35.
Aha.
Hiyo vitu yote unaona? Nikamtumia pesa.
Mhm.
Hiyo pesa nikamtumia. Kumaliza hiyo ngamia sasa tena anasema ngamia tena imepata accident huko Sholo.
Ati ngamia imepata
Hata ngamia imepata accident
ngamia imepata accident huko Isiolo kwani?
imekufa basi imekufa. Sasa nikupatie story. Sasa hiyo ikaanguka hivyo akasema sasa hiyo ngamia imepata accident sasa pesa utatoa sasa.
Okay, tuendelee.
Ndio nikasema hivi vitu nasema akanitumia picha akapiga ngamia imeanguka barabara gari imegonga imekufa iko kwa barabara imekufa.
Aha.
Akasema hiyo ngamia haiwezi kufanya kazi. Eh, sasa wacha tafute ngamia nyingine sasa wacha nikupunguzie sasa utoe 250.
Mm.
Nikaenda tena nikakopa hiyo pesa kwa Equity. Hata sasa mpaka sasa ni Equity na ina nikamtumia 250.
Eh, ehe.
Kutoka hiyo siku nimemtumia 250.
Mm.
Tena anaanza process nyingine ati ni wanataka si tena si 70. Unaona?
Eh.
Nikamaliza kila kitu. Sasa kumaliza kila kitu ananitumia kamusi kingine kanaitwa sijui kamulio kingine kanatoka hapo sijui Malaa. Kanataka tena pesa nyingine ati ya wazee sijui nini kutakaza ndio wakae mali hiyo kwenda ndio twende nao Mombasa nini nilipie ndege. Unaona?
Mm.
Nikasema nitafute ni mambo ya kulipia ndege kama nitafute wanaenda tutaenda karibu watu karibu wanne. Kila mtu kwa ndege mpaka Mombasa ni 12 12 12,000 12,000.
Mm.
Nikatafuta hiyo pesa yote nikakopa yote nikamaliza kila kitu.
Mhm.
Kwa nje siku hiyo Bernard hata sikingi simu yangu.
Yaani uligongwa mita.
Nilikongwa, aje nikwambie. Miti ilienda. Na huyo mtu.
Hey, mko na roho huku. Yaani wewe umetafuta pesa, umebadilisha maakili, umeanza kutafuta mashetani.
Eh? Nime hata akafanya mimi kampuni yangu nikaanguka. Ile nilianguka, kampuni nikaanguka.
Eh, si ulikuwa unapelekea shetani, ulikuwa unafikiria nini?
Akafanya tuinuka nini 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 huyu mtu akafanya hata mimi sasa ya mambo yangu ikaenda mrama sana. Huyo Chief Bernard huyo.
Unajua mimi nikiambiaga watu huu mtu ni mwizi mno, mwanzo watu wananiambiaga mimi na wivu na roho chafu.
Hapana, wewe unasema tu kweli, huyu mtu ni mwizi. Huyu mtu mimi amenipora. Huyu mtu ni mwizi kabisa. Ana akona kajamaa kanaitwanga Pendikite kengine kafupi. Mimi maneno akanitumia tena wengine kanaitwa sijui Bernard tena anaitwa kajamaa kengine kanaitwanga sijui tena Bernard kafupi hivi kutoka Busia. Tena ako tena kakanikoni 150.
Eh, na wewe ulikuwa na haja ya kuabudu shetani sana.
Hapana, nile mambo nataka nile mambo nilisema nyota nyota iende ndio nipate hiyo kila kitu ikue sawa sawa.
Eh.
Hao watu walikuwa hata sasa hivi nakwambia sasa sina kitu, acha nikwambia hata ndururu za acha nikwambie. Kazi yangu yote ndio ikaanguka, kampuni sasa sina hata mtu, acha nikwambie. Nilikuwa na kazi huko Mumias yote wakaninyang'anya makazi kulipa watu, ndio kulipa watu pesa yote nimepatia peje Bernard yote.
Kama saa hii Chief Bernard anakusikiza ungemwambia nini?
Namwambia anirudishie pesa yangu. Mimi naomba tu anirudishie pesa yangu, alifanya mimi sasa ni maskini, hakuna mambo ninaenda mbele, kila kitu sina, anirudishie pesa yangu.
Na Mungu wako unamwambiaje? Kwa sababu pia uliudhi Mungu. Mungu amekupatia kazi, unafanya vizuri, ukaamua kutafuta shetani.
Eh. Nikatafuta kutafuta setani, setani amenikoni.
Shetani akakufanya ile kitu.
Amenikoni, anajifanya anasaidia watu ni watu amenikoni. Mimi naomba tu anirudishie pesa yangu. Ila alinikoni, maisha yangu iendelee. Amefanya maisha yangu yote niko chini kabisa, sina nyuma na nyuma na mbele.
Ungekutana na Chief Bernard amepata accident kwa barabara, ungefanya nini?
Ah, huyu mtu namwachana naye huko parapara huko.
Mwacha kufa.
Acha mzee akaenda kufa huyo mtu. Amenikoni mbaya sana, maisha yangu mbaya sana.
We, pole sana ndugu yangu.
Eh?
Ai.
Unachezaje mulia ndani koni? Akana mtu mwingine. Anakoni mulia mwenzake.
Ah.
Eh?
Si anaona mjaamuka, anawaamusha.
Sasa nakukoni mulio mwenzake, mulia mwenzake anakoni mulio mwenzake huyu mtu.
Mhm.
Unaona pesa nikoni milioni 1 na kitu na anatuma watu wengine tena akikoni hivyo anakutumia watu wengine. Ah, kama kanaitwanga Pendikit na pepe wanaitanga tu majina majina yake tu. Hata akanitumia na jamaa mwingine Mjaluo anaitwa sio Ocheni mwanani. Ocheni naye akanikoni akanirusha ati utakuja kwa tempo saa ngapi? Nikaenda kakaa Serena mpaka sasa saa 8 ya usiku hakuna mtu niliona wewe. Nikaenda mpaka nikaingia nikaleta sita mpaka nikaingia huko ndani hapo Serena ndani. Nikaleta sita nikafukuza hapo ndani. Eh? Niliingia mpaka huko ndani mko moja. Huyu mtu hamjui. Niliingia huko na gari huko nikaleta sita huko ndani sana. Eh?
Oh, hawa ni wezi.
Eh?
Ndazidi tu kuambia hawa ni wezi.
Sasa kama unakutana na yeye, mwambie rudishie jamaa pesa yako, ulifanya maisha yake iko chini.
Mhm.
Hiyo pesa alinikoni mambo yangu yote iko chini, arudishie pesa yangu.
Wewe utakutana naye wapi?
Kama hata yeye anasema anasaidia watu, hakuna kitu anasema wacha kwa kuna utajiri. Utajiri gani ako naye? Ni kukoni tu watu anakoni watu huyu mtu. Anasema kuna makari nini nini na jitai hapo.
Ah.
Mm. Mm.
Umesema hiyo ilikuwa lini?
Eh?
Umesema hiyo ilikuwa lini?
Mwaka jana. Sa hii inaelekea miaka 2.
So mwaka jana, so inamaanisha alikukon 2024 ama 2025?
2024.
1 million.
Eh, Bernard alinikona.
Chief Bernard mwenyewe
Chief Bernard mwenyewe tulikutana na yeye mwenyewe, huyo huyo alinikona.
akakwambia ngamia imepata accident, ngamia ya 300,000 uongeze 250.
Eh.
Hey. Sasa kwa hivyo ngamia peke yake ulitoa 550,000.
Eh, ngamia peke yake tu, ngamia peke yake tu.
Ngamia ya kafara.
Eh, kafara.
Chief Bernard
Eh? Huyo mtu
akakutumia mwingine akakugonga 150.
akanigonga 150. Hata amenitumia watu karibu wawili watatu.
Hey. Kwa hivyo Chief Bernard ameharibu maisha yako.
Ameharibu maisha yangu kabisa huyu mtu. Amefanya maisha yangu imerudi chini, madeni nadaiwa nyumba, nini kila kitu nyumbani ndio huyo. Bibi ameniacha, amenifanya mambo mengine mbaya sana. Eh, amefanya paka mwanamke amenitoroka. Eh?
Lakini wewe unafaa tu kutorokwa.
Eh? Sasa unaunga mkono. Unaona mimi? Eh?
Unafaa tu kutorokwa. Uharibu utajiri wetu ukitafuta shetani.
Eh. Eh. Eh?
Mpaka umerudi kwa katululu na ulikuwa na smartphone. Mambo ni ngumu.
Sasa unaona niko Katululu kanalia hapa Katululu. Huyo mtu tu.
Si sasa utanitumiaje?
Eh?
Nilikuwa nataka unitumie hizo transactions kwa simu.
Hiyo ya Chief Bernard. Ndakutumia ni test kwa WhatsApp. Wacha tafute simu kwa WhatsApp hapa nikutest sahi.
Haya, sawa.
Haya.
Okay. We, Wakenya, mnasikia maneno kweli? Chief Bernard conned me 1 million. Hey.